Hii ni kama ndoto. Nilipofika hapa nikaona hizi nyumba, na ukiangalia quality ya mjengo ni kama zile tunaona Nairobi, super quality. Tena tumeona hii jeshi ya vijana wanafanya kazi hapa. Hawa vijana wamepata ajira kwa sababu ya huu mjengo ikitokana na maono yake. Ndugu zangu, tukiwa hapa leo, mkumbuke nchi itaendelea mbele kwa sababu ya maono ya viongozi, kwa sababu viongozi wanataka kubadilisha nchi. Hii mradi ikikwisha, hata mtu wa kawaida kutoka Busia Town atakuja hapa, atanunua nyumba affordable, aishi hapa, aache nafasi tuzalishe chakula kule kwa mashamba. Na nyinyi ndugu zetu, tukiwa hapa leo na tukiongea mambo ya maendeleo, mjue ya kwamba maendeleo inatokana na quality ya uongozi. Kuna viongozi wengine Kenya hii mnajua kazi yao ni matusi, kazi yao ni ukabila. Hawawezi kukaa kule Nairobi wafikirie kwamba kuna mahali inaitwa Funyula Kenya hii. Hawawezi kufikiria kuna mahali inaitwa Nangina Kenya hii. Wao wanazunguka tu area moja, area moja, area moja. Rais amezunguka Kenya mzima. Tumeenda naye Kwale, nyumba zinajengwa. Tumeenda naye Wajir, nyumba zinajengwa. Tumeenda naye Lodwar, nyumba zinajengwa. All the marginalized and forgotten places, including Busia, are now up and running. Sasa sisi tunawaomba, for this to go on, we must have continuity. Kazi iendelee. Ikifika 2027, nyinyi mnasema nini watu ya Funyula? Mnasema nini? Mnasema nini? Hebu nione wale mnasema kazi iendelee, tutam tutam.